Asante. Sasa naomba Emma piga tukinanda kwa mbali sana. Nataka kakinanda kwa mbali. Naomba ukae. Natamani leo nifundishe, sitaki kelele. Nataka utulivu, maana nahisi Mungu kukusaidia. Yaani naomba utulivu na uwe na daftari na kalamu. Uwe na daftari na kalamu. Ukiwa na daftari na kalamu itakusaidia. Tuliangalia sababu ya tatu kuomba bila kupokea ni kuomba kinyume na mapenzi. Kuomba kinyume na mapenzi ya Mungu tumesema ni nini? Ni ile hatima yako, kusudi la Mungu kukuletea hapa duniani. Na hii imekuwa changamoto kwa watu wengi wako duniani lakini hawajui kusudi la Mungu juu ya maisha yao hapa duniani. Mungu amekuleta kwa ajili gani? Nikasema kila mmoja aliyekuja, aliyezaliwa iko sababu ya Mungu kumleta duniani. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Tunaangalia sababu ya nne. Ndio tunataka tuangalie leo. Andika vizuri. Sababu ya nne. Sababu ya nne, ukaomba maombi lakini ukapata ugumu kidogo kuona majibu. Nitafadhali naomba uandike. Sababu ya nne ni wakati wa Mungu, yani wakati na majira sahihi ya Mungu. Wakati na majira sahihi ya Mungu. Kimsingi Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Mungu anafanya kazi kwa majira yake. Mungu anainua watu kwa majira yake. Mungu anamjibu mtu kwa majira yake. Mungu huwa anawabariki watu kwa majira yake. Majira ya Mungu ni sahihi sana kwenye maisha ya mwanadamu, ijapokuwa huwa inamtesa mwanadamu na huwa inamuumiza sana mwanadamu. Majira ya Mungu ni sahihi sana kwa mwanadamu, ijapokuwa huwa inamtesa mwanadamu na inamuumiza mwanadamu. Mwanadamu anaweza akaomba, mwanadamu anaweza akaomba kweli kweli, akafunga akaomba kweli kweli, akamwita Mungu kweli kweli, lakini ukashangaa muda ule ulivyofunga na kuomba na kumwita Mungu akawa kama kiziwi kwako, akawa kama asikii kabisa kwako, na ukaanza kujiuliza maswali, kwa nini ninaomba lakini sijaona majibu? Ukaanza kujiuliza maswali mengi, kwa nini sijapokea? Lakini Mungu anakuwa na majira yake ya kumpa mwanadamu. Mungu anakuwa na majira yake ya kufanya kitu kwa ajili ya mtu. Kwa maana Mungu anamjua mtu na anamfahamu vizuri sana wakati alionao na kila anachokiomba. Mungu anamjua yule mtu sana kuliko wewe unavyofikiria. Unaweza ukaomba kitu ambacho ukweli usiopingika ni mauti yako kwa wakati ule. Unaweza ukaomba kitu ukweli usiopingika ni ajali kubwa kwenye maisha yako kwa wakati ule. Lakini kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe, kwa sababu Mungu anakupenda na ana haja na wewe, akupi kwa wakati ule, anakutunzia, si kwamba anakunyima. Anakuwa anakutunzia kwa wakati ule, asikubariki, anasubiria wakati sahihi wa kwake yeye ndio aweze kukupa. Na hapo huwa ndio kilio sana kwa waombaji wengi, na ndio mateso kwa waombaji wengi waliefunga kwa ajili ya mme na sioni mme, waliefunga kwa ajili ya mke na sioni mke, aliyefunga kwa ajili ya jambo fulani na asikione, akaanza kuhisi Mungu ni mwongo, Akaanza kuhisi Mungu hayupo. Mungu yupo na ni yule yule jana na hata leo na hata milele. Ukweli mimi iliwahi kunitesa sana. Nilifunga sana, nikiomba sana. Kuna aina fulani ya vitu fulani nilivitaka kwenye maisha yangu ya kiroho. Nilivihitaji sana kwenye maisha ya kiroho. Lakini sikuona hata kitu chochote kwa wakati ule. Sikusikia ni mgulumo, sikusikia ni sauti, sikusikia ni nini, ni dalili sikusikia. Lakini nimemaliza kufunga. Lakini sikuona. Nikaanza kuhisi labda sijaitwa na Mungu. Na mtu akiniambia wewe ni mhubiri mkubwa, namwambia nani mhubiri mkubwa? Nakataa. Ikiambiwa wewe ni mhubiri ni mzuri, nakataa. Na Mungu anafanya hivi, anapotaka kuanza na kitu ambacho anakionesha kwamba atakupa kesho, utaanza kukisikia ndani ya moyo na kinywa chako utakuwa unaanza kusikia kukitamka, lakini haujakipokea mikononi. Unaweza ukasikia tu kutamka, mimi naona kuwa mhubiri mkubwa, lakini kwa wakati ule ni mhubiri mdogo sana. Mimi najiona kuwa mwimbaji mkubwa sana, lakini hata kuimba hujajua vizuri. Mimi najiona nitakuwa mume wa mheshimiwa fulani, lakini na dalili na sura ya kuonekana kuwa mume wa mheshimiwa ipo. Mimi naona tu nitaolewa ndoa fulani ambayo itakuwa baraka. Mungu anaanza kukujibu kwa hali ya kukusemesha moyoni, lakini havijatokea mwilini. Na umeomba sana tena sana. Ukweli maisha ya rohoni ambayo niliyaishi, sina miaka mingi katika uchungaji, lakini niliomba miaka 6 iliyopita ndio naanza kuona dalili yake leo. Sikiliza, miaka 6 iliyopita ndio naanza kuona dalili leo, dalili leo. Na maana mwaka wa kwanza unapita huoni kitu, mwaka wa pili unapita. Na ndio maana ukweli usiopingika, wanaotaka kutembea na Mungu lazima wajenge imani sana. Narudia hili neno tena, wanaotaka kutembea na Mungu na wasaidike na Mungu, ukweli imani ni msingi mkubwa kuliko kila kitu. Lazima ajitahidi, jitahidi kujenga imani. Unaweza kumwacha Mungu peupe hata kama ana vitu vyako, hata kama anakuandalia makubwa, lakini ukakosa uvumilivu wa kuvumilia kwa wakati wake, ukaona ni heri wachane na Mungu, uanze kutafuta mambo mengine. Si mara moja, si mara mbili, mara tatu. Nina watoto ambao nakuaga na walea kiroho, na nikiwaona ninaona kesho yao ni nzuri, lakini inahitaji miaka 3 mbele ndio waipate. Sasa unaanza kujitahidi kama mchungaji kumfariji, kumtia moyo ili miaka 3 ifike. Ukichoka tu kaacha kumtia moyo, ameshachoka tayari. Na ndio maana sikia nikwambie, naongea tu ukweli, Mungu anisaidie. Manabii ni wazuri sana, mitume ni wazuri sana, wainjilisti ni wazuri sana, lakini ukikaa chini ya mchungaji ni vizuri zaidi. Sikilize. Ukibahatika kumpata nabii mwenye roho ya ubaba, usimwache. Ukibahatika kupata mtume mwenye roho ya ubaba, ukibahatika kupata mchungaji mwenye roho ya ubaba. Si kila mchungaji ni baba, si kila mtume ni baba, si kila nabii ni baba, si kila mwalimu ni baba. Anaweza kawa ni mchungaji lakini hana roho ya ubaba. Kwa sababu siku zote baba ni tofauti na mwalimu. Mwalimu atakufundisha alafu anakuacha hapo.
Lakini baba anaenda zaidi juu ya maisha yako. Atakupigia simu, atakufuatilia, ataongea na wewe, atakutia moyo. Ukiona baba ameshindwa, amechoka, ujue ni Mungu pia naye amekukataa. Yaani ukimwona mchungaji ambaye ni baba ameshasema huyu achana naye, elewa ni Mungu, na Mungu naye pia amekuacha. Kwa nini naongea hivi mchungaji ambaye ni baba, nabii ambaye ni baba? Kwa sababu mafanikio ya mwanadamu hayapo ndani ya wiki moja, haipo ndani ya mwaka mmoja. Nakwambia ukweli hapa sasa ndio utaanza kuambia baba, hapo ndio sasa utaanza kunishangaa. Nikifika kwenye kipindi cha wakati wa Mungu, hapo sitakutia moyo mwanangu, nakwambia jitie nguvu ili usaidike, ufikie ile hatima, ufikie ile kusudi la Mungu. Unahitaji ukae chini ya mkono wa baba. Naongea na mtu, naongea na mtu hivi, naongea naye, naomba nisaidie kusema amen, anibariki. Naongea nawe Daudi. Ndugu, usiponielewa hapa vizuri, hey, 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 utashindwa na wewe ni nabii mkubwa, utashindwa na wewe ni mchungaji mkubwa, utashindwa na wewe ni tajiri mkubwa, utashindwa na wewe ni mwalimu mkubwa. Macho ya kiroho yanaona baada ya miaka 2 ijayo, baada ya miaka 10 ijayo, baada ya miaka 3 ijayo. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo. Sasa unamuona mtu unamwambia wewe ni mwimbaji mkubwa, yani wewe ni mtu mkubwa, unamwambia miaka 10 baadaye. Sasa ili aje afikie utu ukubwa, anatakiwa awe kwenye mkondo wa malezi ya kiroho mpaka afikie pale kwenye ule wakati ambaye Mungu anamwambia atakuwa mtu mkubwa. Sasa akikosa mlezi mzuri kwenye maisha yake wa kumlea mpaka afikie pale, hatafika pale na alikuwa na neema kufika pale. Haleluya. Afiki pale na alikuwa na neema ya kufika pale. Na ndio maana kuna wengi wamefariki leo. Na ndio maana huwa naongea hivi, destiny za watu wengi, hatima za wengi zipo makaburini. Matajiri wengi wamelala makaburini, ambao wamekufa hawajanunua magari yao, hawajakufa hawajafanya makubwa ambayo Mungu aliwaandalia. Wakati tumeokoka tulionekana tunafaa kuwa watumishi wa Mungu. Nilipita kwenye mikono Augustine Mpemba, nikakaa pale, nikaingia kwa Gwajima. Miaka yangu ya huduma yote nikalelewa pale. Nikawa mtoto wa kiroho pale. Nikasoma pale. Nikaishi pale, nikafanya huduma pale. Nisingelelewa pale, nisingekuhubiria wewe. Sikuhubirii kwa sababu najua kuhubiri. Sijafika kwenye hatua ya kukuhubiria kwa sababu mimi nilikuwa mhubiri toka kuzaliwa kwangu. Hapana, kwa sababu yuko mmoja aliyekubali kunilea mpaka uhubiri wangu ufikie pale. Kwa maana nilikuwa na kiu ya kuwa mhubiri, lakini natakiwa nilelewe, nishepiwe mpaka nifike pale. Maana sio wakati ule niwe. Na nilikuwa nikifundisha, nikihubiri, unajua shetani na majaribu yake. Watu wanakuja, wanakuambia unafaa kufungua kanisa, lakini majira yale ningefungua kanisa ningeshindwa. Ningeshindwa hata kama nilionekana najua kuhubiri. Kwa ajili gani? Haikuwa majira ya Mungu kufanya vile. Ilikuwa ni majira ya Mungu niendelee kukaa chini ya Baba nilee. Lakini nilikuwa naomba, ndio mchungaji, naomba sana utumishi, nikipiga, nikienda nikahubiri, mimi nilikuwa na neema kwa kweli, nikiombea watu wanafunguliwa sana. Lakini kunifanya nianze uchungaji ilikuwa si majira ya Mungu pale. Dada mmoja nakumbuka anaitwa Angel kutoka Dar es Salaam. Yule dada alivyoniona akawa tayari kunidhamini kila kitu nifungue kanisa. Lakini viligoma, nikamwambia hapana. Ilikuwa si wakati wa Mungu. Kwa hiyo Wakati wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu ni wakati ambao huwa unamtesa kidogo. Naongelea wakati wa Mungu huwa unamtesa kidogo. Na wakati wa Mungu ukifika, wakati wa Mungu ukifika kwenye maisha ya mwanadamu kuna vitu vifuatavyo. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Wakati wa Mungu ukifika kwenye maisha yako huwa kuna yafuatayo. Ni wakati ambaye Mungu anakufunulia mambo ambayo ulikuwa hauyajui. Naomba unisikilize. Kuna yafuatayo. Wakati wa Mungu ukianza kufika kwenye maisha yako, inaanza hivi. Mungu anakufunulia mambo. Ina maana wakati wa Mungu umebeba ufunuo wa kimungu juu ya maisha ya mtu husika. Andika neno hili vizuri sana. Wakati wa Mungu inabeba ufunuo wa kimungu kwa ajili ya mtu husika. Wakati wa Mungu ukianza kufika juu ya maisha ya mwanadamu, huwa kunabeba ufunuo wa kujua mambo ambayo ulikuwa hauyajui. Unajua kuna mambo ambayo huyajui, lakini si kwamba hayapo, yapo, lakini bado hujayajua kwa sababu si wakati wake wewe kuyajua. Na kwa sababu si wakati wake wewe kuyajua hayo mambo, ni kweli wewe ni mshamba ama ni mjinga ama upo gizani kwa ajili ya yale mambo hauyajui, maana si wakati wake wewe kuyajua. Kwa wakati wa Mungu kuna mambo ambayo Mungu anakufunulia kuyajua. Namba 2, wakati wa Mungu ukifika huwa kuna aina ya watu ambao Mungu anakufunulia kuwajua. Si kwamba wale watu wamezaliwa leo ulipowajua. Wale watu waishagazaliwa siku nyingi na walizaliwa siku nyingi, lakini kwa bado hujawajua na ufahamu kama wapo duniani na haujui kwamba wapo duniani. Wakati wa Mungu ukifika, unaanza kuwajua wale watu, ukashangaa, na huyu mhubiri alikuwepo, na huyu pastor alikuwepo, na huyu mchungaji alikuwepo. Sasa wewe usiangalie alikuwepo, jiulize inakuwaje leo nimjue. Ungepigia Yesu makofi angalau ilibeba utukufu. Sikia kubarikiwa na wewe. Ongeza makofi tena. Miaka yote inawezekana ulikuwa unamsikia sikia, lakini masikio yako ilikuwa bado hajamsikia. Alikuwepo kuwepo tu, lakini ulikuwa bado hujamsikia. Na kama si wakati ule, si wakati wa Mungu kipindi kile ulikuwa unasikia kuna Pastor Morris, lakini you don't interesting. Hauna interesting na yeye. Hausikii hata sauti ya kuvutiwa kwenda kumuona ama kwenda mahali pale. Kwa maana haikuwa wakati wa Mungu kwa wakati ule. Ukiona tu ghafla umemuona na ghafla umekuja na ghafla uko pale, ni wakati wa Mungu ambao Mungu ametaka uje. Sasa kila wakati wa Mungu ndani yake kumebeba kusudi. Hey! Kila wakati wa Mungu kukufunulia kitu, kukufunulia jambo, kukufunulia aina ya watu ambao kwa wajui, aina ya mtu kwa mjui, ndani ya wakati kumebeba kusudi ndani yake. Si bahati mbaya kumjua yule mtu. Si bahati mbaya kumjua Nabii Morris. Kuna kusudi la Mungu ameliweka ndani yake kwa wewe kumjua. Sasa bahati mbaya ya mwanadamu ni hii sasa. Bahati mbaya ya mwanadamu ni pale amefunuliwa kumjua mtu kama mchungaji wa mchungaji, alafu bado ana kiburi ndani yake. Alafu bado hajaamua kutii na kunyenyekea na kuambatana. Alafu bado hajakubali kukubaliana na ile wakati. Yeye bado anasema mimi bado mimi sio wa pale, mimi sio wa hapo. Ulikuwepo wakati ule, miaka yote ulikuwepo pale. Sasa majira imefika, Mungu amekufunulia kuwa muona ule wakati ule pale. Ina maana kuna kusudi la Mungu amelibeba kwa ajili ya maisha yako ndani ya yule mtu. Ukifunuliwa haya na ukanielewa, utatembea vizuri. Sasa ni wewe kuelewa kwamba majira haya mimi kumjua huyu, kuna kusudi la Mungu ndani yake ambalo limesababisha mimi nimfahamu. Ni lipi?
Follow it. Watu wa Mungu, ukweli usiopingika, Mungu akitaka akusaidie, Mungu akitaka kupigisha hatua, Mungu akitaka akubariki, Mungu akitaka afanye jambo juu ya maisha yako, lazima wakati wake ukifika atakuinulia mtu ama watu ambao yeye ndiye atakuwa sababu ya kutatua jambo ambalo ni ngumu juu ya maisha yako. Yeye ndiye atakuwa sababu ya kukutake to another position, kukupeleka mahali pale ambako Mungu anakusudia ufike, kukufikisha mahali kwenye lengo, kwenye level ambayo Mungu anataka ufike kwenye level. Sasa anaona wakati huu ili ufike pale unatakiwa aina fulani ya mtu ama ya watu ama ya mtu fulani ambaye atakuwa sababu ya kufikisha pale. Usipoelewa, usipojua, ndio pale mwanadamu anabaki pale pale. Ni hatari mwanafunzi wa darasa la kwanza akafundishwa na mwalimu wa darasa la kwanza, kwa majira yale yakapita, Mungu akamsaidia akaenda hadi darasa la 4, lakini bado anang'ang'ana na mwalimu wa darasa la kwanza, lakini bado anamtaka mwalimu yule yule wa darasa la kwanza. Yule mwanafunzi atafeli na atarudi nyuma. Lazima aende nyuma, awe back, kwa sababu kila hatua ina aina ya watu na ina aina ya walimu. Hauwezi ukaona mwalimu wa sekondari, mwalimu wa primary afundishe sekondari. Umetoka majira yale, umeingia majira mengine, utakutana na aina nyingine ya walimu. Kwa hiyo Mungu sasa yuko hivyo, akitaka akupigisha hatua nyingine, lazima kuna kundi la aina ya watu, hata kama unaweza kahisi hajui sana, lakini kuna neema ameibeba juu ya maisha yako. Naongea na kanisa. Kuna neema ameibeba juu ya maisha yako kwa wakati ule, na unachotakiwa ufanye wewe ni kutii na kukubaliana na Mungu ya kwamba majira haya Mungu amenifanyia, amenifunulia kitu hichi ama mtu huyu, lazima niende naye. Lakini yule ambaye bado anang'ang'ania, mimi bado namtaka baba yangu yule, bado namtaka mama yangu yule. Sikia nikwambie, mwanadamu wa kiroho ana baba aina 10. Mwanadamu wa kiroho ana wababa aina 10. Nitakutajia baadhi ya wababa, sijui kama nitamaliza. Aina ya kwanza ya baba ni baba wa wokovu. Baba wa wokovu ni baba gani? Baba wa wokovu ni baba aliyekuongoza sala ya toba. Baba ambaye amekupigisha magoti akakuongoza sala ya toba, ukampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Huyo ni baba wako wa kwanza, ama ni baba wako wa kiroho. Baba wa pili, huyo ni baba wa wokovu, sio wa kiroho. Huyo ni baba wa wokovu aliyekuongoza sala ya toba, au mama wa wokovu aliyekuongoza sala ya toba. Nimeanza kwa baba watatu. Naomba nianze baba wa kwanza, samahani. Baba wa kwanza ni baba yetu aliye mbinguni. Ndio baba yetu wa kwanza. Mwanadamu wa kiroho baba yake wa kwanza ni baba aliye mbinguni. Baba yake wa pili ni baba aliyemzaa kumleta hapa duniani. Tunasema baba yake wa kimwili. Baba wa tatu ndio baba wa wokovu, baba ambaye alikuongoza njia ya wokovu, akakuongoza sala ya toba, ukampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Huyo ndio baba yako wa tatu. Baba yako wa nne ni baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni tofauti na baba wa wokovu. Baba wa kiroho ni baba anayekulea kiroho, anakulisha neno la Mungu. Neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Huyo ndio baba wa kiroho. Na ndio maana unaweza kaa huko kwenye kanisa fulani, Baba anayekulisha neno yule ni baba yako wa kiroho. Ukatoka kwenye kanisa lile mfano, ukaja kwenye kanisa lingine, ukaanza kula neno ya yule baba, lazima, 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 lazima umfanye kuwa baba yako wa kiroho. Sasa nataka hapa nifafanue vizuri. Fafanue vizuri. Nataka nifafanue vizuri. Makosa ya mtoto yeyote ambaye yupo chini ya baba anayemlisha neno, lakini bado anamchukulia mtumishi wa kawaida, lakini bado anamchukulia mchungaji wa kawaida, lakini bado anamchukulia kawaida, anakuwa ki protocol ya kimungu. Huyu mtoto hana adabu ya kufaa kupokea baraka za yule baba. Kwa maana baba yoyote anayekulisha ndo baba ambaye utamheshimu. Sikia nikwambie jambo la msingi. Mimi watoto wangu nayewalisha ni wananiheshimu kwa sababu nawalisha. Naenda Buhongwa, nanunua samaki, nanunua dagaa, nanunua mchicha, ninawaletea nyumbani, wanakula, wanashiba. Kinachofuata pale, asante baba. Kwa nini wanashukuru? Nimewalisha. Mtoto yeyote aweze akakosa fadhila, aweze akakosa shukrani kwa baba anayemlisha. Mtoto yeyote aweze akakosa kumfurahia, kumpenda, kumuona wa muhimu na wa thamani baba anayemlisha. Kwa maana nisipokupa chakula na kuingiza kwenye hatari ya kufa, nisipokupa chakula na kuingiza kwenye hatari ya kuanza kuugua magonjwa. Kwa nini? Chakula ndani ya kipo. Kwa hiyo baba, nitapambana sana nisikose chakula juu ya watoto wangu wale. Ukiona leo wana afya, ukiona wanaweza kukimbia, wanaweza kuimba, wanaweza kutembea tembea, kwa maana tayari wamekula. Angalia mtu yeyote ambaye ana njaa atamaniki hata kuongea. Angalia mtu yeyote ambaye ajala anajisi hasira, yani anaga furaha nini ajala. Watoto wanataka kuchukia kwa sababu hawajala. Watoto wanataka kuona vibaya kwa sababu hawajala. Unawalisha chakula. Ukiona unawalisha watoto vizuri watafurahia, na mpaka ukitoka, baba niletee keki, baba niletee chipsi, baba niletee chapati. Yani baba akifika hapa leo chakula kinabadilika ndani. Yani baba hayupo ndio maana tumeshinda njaa, ama mama hayupo ndio maana tujala. Lakini mama, na ndio maana baba na mama, angalia hivi vitu kwenye maisha yako. Ni nani analisha watoto sana? Ukiwa mama unalisha watoto sana, watoto watakulilia wewe chakula zaidi ya baba. Ukiwa ni baba unalisha watoto sana, watoto watakulilia baba chakula zaidi ya mama. Nisikilize. Heshima ya mtoto na macho ya mtoto yupo kwa yule anayemlisha. Kwa hiyo napongelea baba wa kiroho ni baba anayekulisha. Mimi nakulisha, sikulishi vya mwilini, nakulisha vya rohoni. Na kinachotia uzima ndani ya maisha ya mwanadamu ni roho, sio mwili. Roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Napokupa neno la kiroho linakupa moyo amani, linakupa furaha. Sikia nikwambie, kuna watu wana vyakula ndani, kuna watu wana mavazi ndani, lakini havai, roho yake haina furaha. Roho yake imechoka, roho yake haina amani. Akianza kuwaza analia, anaona nguo anaiacha, anaona chakula na anashinda kula. Lakini ukifika kanisani, baba yako ameandaa chakula cha kiroho, anaanza kuisemesha roho yako, anaitia hamasa tena, anaitia amani tena, anaitia nguvu tena. Ulikuwa umechoka, unapokea nguvu tena. Ulikuwa umekata tamaa, unaanza kuinuka tena. Ulikuwa unahisi kwamba hautaabudiki tena, hautasadiki tena, unahisi tena kuanza kuabudu na kusali. Ulikuwa unahisi hautaimbaga tena, unaanza kuhisi kuimba tena. Yaani ulikuwa unahisi hautawezaga kupiga hatua, unahisi kupiga hatua tena. That is your father of the spirit. Baba yako wa kiroho, mheshimu na mtii. Ai. Sema tena amen. Nani naongea? Nani ananielewa? Nani ananisikiliza? Hallelujah. That is your father of spirit. Baba, lazima uwe na baba katika maisha yako, baba wa kiroho. Na ndio maana kuna wakati unachoka, unajiuliza ufanye nini, unainua simu, baba tafadhali, baba ninaomba, baba, baba kuna hali inanichosha, baba kuna hichi, baba anaanza kuongea na wewe. Ndio maana Biblia inakwambia watiini wazazi wa kiroho wanayewalea, kwa maana wao wanakesha kwa ajili yenu, wanakesha kwa ajili yenu. Ninakesha kutafuta neno, chakula kwa ajili ya watoto. Nikutoe kwenye Kwenye uziki ya chakula ya kiroho ni kutoka kwenye na ndio maana mchungaji asiyelisha kondoo ni hatari. Lazima uelewe Mungu amenileta mahali. Nilikuwa kwenye hatua fulani, sasa niko kwenye hatua fulani. Nilikuwa sielewi hili, sasa naelewa hili. Nilikuwa sijui hichi, sasa najua hichi. Nilikuwa sina ujasiri wa kuomba, sasa na ujasiri wa kuomba. Nilikuwa sina ujasiri wa kuongea hata na mtu, na ujasiri nao. Nini? Yule baba amekulisha neno ambalo limekupa nguvu. Yule ni baba utakiwa mheshimu. Ni baba utakiwa umbebe ndani ya moyo wako. Ni baba utakiwa umfurahie. Ni baba. Sasa ndivyo Mungu alivyo. Kwa majira ya Mungu, Mungu anakuinuliaga baba. Wakati wake ukifika, anajua mwanangu, kuna vitu nataka. Kuna vitu nataka uvile, kuna vitu nataka uvipokee, kuna vitu, kuna maana nataka ufike. Ili ufike, I need your spirit. Nahitaji roho yako ile vitu fulani, ipokee vitu fulani, ipate maarifa fulani, ili ukue, niende na wewe kwenye hatua fulani. Lazima Mungu anakuelekeza. Ukienda kwa baba yule, anakufunulia aina ya baba. Ukifika pale, neno la Mungu utakayekula pale, hautakuwa kama utakavyokuwa ulivyokuwa. Hautakuwa mtu wa kawaida. Utaanza kuona njia mpya, mwanga mpya, nuru mpya, hatua mpya, furaha mpya, amani mpya, nguvu mpya. Sasa wewe ukifika kwa yule baba ambaye Mungu amekufunulia, wewe una diplomasia ya dini yako. Wewe bado unawaza ulikotoka. Mungu anakuambia wewe ni majira mimi nikufunulia umjue baba huyo. Hebu inua mikono yako juu, kila mmoja fumba macho. Sema, kwa damu ya Yesu na usafisha moyo wangu, natakasa moyo wangu, naikomboa roho yangu ianze kujua kuona upya, ianze kuona upya, ianze kuelewa kupya. Roho yangu na nafsi yangu ianze kuelewa tena, ianze kupokea nguvu tena, ianze kupokea amani tena ya utambuzi mpya, ya utii mwingine. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nani ananielewa? Amen. Naomba unisikilize mimi, nisikilize vizuri. Na kama tulia, tulia mwanangu, kaa chini tulia, kaa chini tulia, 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 tulia. Kaa tulia. Kaa kwenye kitu tulia, kaa tulia. Usiongee, kaa tulia, kaa tulia. Na naomba unisikilize kanisa. Nimekuahidi nataka nifundishe taratibu ili unielewe. Na heri yako wewe ambaye Mungu amekugusa kuwepo katika siku ya leo. Heri yako wewe, na ushukuru Mungu, Mungu ametaka uwepo hapa leo ili aseme na wewe. Baba wa kiroho ni baba muhimu sana. Kuna wakati mwanangu Daudi, simama. Sogea mbele hapa. Kuna wakati huyu mwanangu roho yake ilichoka. Alikosa amani. Nyumba anayo, usafiri wake anao wa pikipiki, mke anaye ambaye yule pia mkuu Neema ambaye namuonaga anasimama hapa, watoto anao, amejenga, amepangisha wapangaji, lakini maisha yao yote walikuwa wanatafuta ni wapi ambapo Mungu atatuelekeza, baba atakatulisha neno la Mungu ambalo litatupa nguvu ya kuendelea. Alitembea sana, alizunguka sana, alienda huku sana, at least atoe wapi? Mpaka unaweza ilivyo, akaishi labda Mwanza kunaga makanisa. Unajua, unaweza kafika tu ukaishi labda Mwanza makanisa yameisha, ama Mwanza wachungaji wapo, Mungu hajakufunulia kuwajua. Ilipofika wakati alipojua, miaka ya zamani sana, nikamwona siku moja anakuja, mtu anakuja, Aliposikia neno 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 akamaliza, akaenda kwa mke wake akamwambia, nilikoenda neno la Mungu ni moto, mahubiri ya pale ni moto, maombi ya pale ni fire. Sasa mahali ambapo tulihitaji ambako tutakuwa na kuna moto ni pale. Naomba twende. Daudi, unakumbuka? Amen.
Amen baba, nakumbuka. Amen, nakumbuka.
Toka ulipokuja na ukasimama, vipi kiwango chako cha kiroho?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri. Amina baba. Imekuwa baba.
Kiwango kimekuwa, hatua imekuwa, mpaka ni mhubiri mzuri. Nilikuwa namwagiza kwenye kanisa letu la Sengerema, anaenda na hubiri, analeta majibu sahihi. Nini? Kwa wakati ule angelifika na kuchukulia kawaida, singefika kwa level Mungu alitaka afike. Haleluya. Nenda kakae Daudi. Piga makofi kwa ajili yake. Sema tena amen. Majira ya Mungu yakifika, Mungu huwa anakuinulia, anakuletea baba. Sasa tatizo ni kwamba yule baba wa kiroho, nyinyi wote naongelea baba wa kiroho, yule baba wa kiroho ambaye Mungu amekuinulia wewe, unampokeaje? Makosa ya mtoto ni wakati Mungu anamuinulia baba, yeye anampokea kama rafiki. Yaani unampokea kama rafiki wa kawaida. Unampokea kama mtu wa kawaida. Wakati Mungu anakuinulia baba ambaye atakuwa sababu ya kupeleka hatua. Baba wa tano kwenye maisha ya mwanadamu huwa kuna baba wa ubatizo. Baba aliyekubatiza. Haya ni maisha ya kiroho. Kuna baba wa ubatizo, baba ambaye amekubatiza wewe. Baba wangapi? Wa sita. Nataka nimalizie kidogo alafu niende kwenye somo, kwenye andiko langu. Baba wa sita. Baba wa sita. Baba wa sita ni baba wa huduma. Sasa nyinyi wote hamna baba wa huduma kwa sababu hauna kanisa. Baba wa sita ni baba wa huduma. Mimi mchungaji nina huduma, na nyinyi wote po chini ya huduma ya mchungaji. Nyinyi mnapofanya kazi ni karama zetu, tutafanya kazi chini ya huduma. Mimi huwa kuna majira Mungu ananifunuliaga wa baba, ananiletea wa baba, na Mungu akininunulia baba simpokeagi kama rafiki, simchukuliagi kawaida. Najua huu ni baba ambaye Mungu ameninunulia kwa wakati huu. Nilikuwa simjui, lakini Mungu ameninunulia. Aishanunulia wa baba, najua ni baba kwa ajili ya kusapoti huduma. Unajua Mungu anakuwa anajua huyu mwanangu kuna vitu atakia vijue kwenye huduma, kuna utetezi fulani atakia upate kwenye huduma. Kuna baba Mungu anakuinulia ambaye ule baba anakuwa anakuongoza mambo ya kihuduma. Haleluya. Hawa ni baba sita ambao Mungu anawainua kwa majira. Na mimi nina wababa wa kihuduma ambao majira yalipofika Mungu akanyulia aina fulani ya baba, majira yalipofika akanyulia aina fulani ya baba, majira mengine akainua fulani baba, na kila baba alikuwa na thamani kwenye maisha yangu ya huduma na alinisaidia kwenye maisha ya huduma, na mpaka sasa bado ina uhusiano mzuri na wale wa baba. Haleluya. Kwa hiyo wakati wa Mungu, Mungu anabeba, tumesema wakati wa Mungu inabeba kufunuliwa aina ya watu ambao ulikuwa hawajui. Wakati wa Mungu namba 3, wakati wa Mungu, Mungu anakufunua wewe mwenyewe. Wakati wa Mungu ukifika, Mungu anakuwa anakufunua wewe mwenyewe. Anakufunua wewe mwenyewe kwa namna ambavyo ulikuwa unaonekana tofauti kwa watu wengine. Sikia nikwambie, kuna mtu anakupita pita kila siku, lakini huyu anayekupita pita kumbe ni mume wako. Kuna mtu anakupita pita, huyu anakupita pita kumbe ndio mke wako. Kuna watu unawaonaona kwenye maisha yako, lakini haujafunuliwa na Mungu kuhisi Kuhisi kitu juu yake, kuhisi kumsogelea, kuhisi kumwambia na kupenda, lakini unamuona wa kawaida tu. Kwa sababu wakati wa Mungu kwako kwa ajili yake hujafika. Sasa wakati wa Mungu ukifika kwa ajili ya yule mtu ama kwa ajili ya Mungu kufunua, unashangaa mtu ambaye alikuwa kusalimiagi, mtu ambaye alikuwa semagi chochote juu yako, unashangaa tu yeye mwenyewe anaanza kukwambia hivi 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 ulikuwaga wapi? Haleluya. Anaanza tu kusemesha, anaanza mazoea karibu tu, mara asema najua nakupenda. Sasa wewe usipoelewa unaanza kuona huyu ananijaribu. Yaani achana mambo yako yote, miaka yote hapa, na labda unaweza kusikia taarifa zake, sina juaga una mchumba fulani wewe, inakuwaje unaniambia mimi unanipenda? Wakati wa Mungu umefika, umefunuliwa kuonekana unafaa kwenye maisha yake. Hey! Naongea na nani? Sema amen. Yaani unafunuliwa tu, unaona natamani uwe mke wangu. Kiaje? Yaani kuna namna nikikuangalia wewe na mtu mwingine akikuangalia anahisi kukupita, anahisi kukucheka, anahisi kukuona ufai. Lakini wewe umefunuliwa kwa wakati ule kwa ajili yangu mimi nikuone na nione unafaa kuwa mke. Halo? Yaani hebu sema hivi kwa jina la Yesu. Natangaza wakati wa Mungu ufike juu ya maisha yangu na nifunuliwe, nionekane mbele za watu waliobeba baraka yangu, mbele za watu waliobeba neno la baraka, neno la furaha juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema, naomba leo wakati wa Mungu ufike juu yangu na anifunue upya, niweze kuonekana mbele ya bosi yule, mbele ya kaka yule, mbele ya dada yule, mbele ya mchungaji yule, mbele ya yule mtu, ili anene jambo juu yangu, ili nifunuliwe. Nani anaomba dakika mbili? Hebu omba dakika mbili. Sema, Mungu naomba wakati wako ufike, unifunue mbele ya tajiri yule, mbele ya bosi yule, unifunue mbele ya baba yule, unifunue mbele ya mama yule, unifunue mbele ya watu, unifunue nifahamike, nijulikane. Omba dakika mbili, nakupa dakika mbili. Pray for it, pray. Kama naweza kunena nena. Reke shaka manderebo shaka nerebo shapa poko nerebo shaka tata mata kanerebo shaka pa rike nerebo shaka papa manderebo shaka papa rinda manderebo shapa. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Rika papa, ndio Bwana. Rinda manderebo shapa. Yes Lord. Rinda manderebo shapa, ndio Bwana. Raka papa shapa. Yes Lord, yes. Amen. Amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya. Mungu wakati wake ukifika unafunuliwa. Ni kama mtu anakobolewa. Unafunuliwa. Sikiliza. Na ndio maana unataka shangaa kuna majirani wengi hapa wanaisikia kanisa hili. Wanasikia mahubiri lakini haiwahusu. Yaani wanaona kawaida. Lakini wakati wa Mungu ukifika ili wafunuliwe tu, unaona mmoja mmoja anajileta. Mmoja mmoja anakuja. Na kuna wengine wanapita hapa hawajui kama kuna kanisa hapa. Wakati wa Mungu ukifika, hivi hapa huko kuna kanisa jamani. Mbona naendaga kule? Hebu nianze kwenda pale. Imekuwaje? Amefunuliwa kwa wakati wa Mungu. Kwa hiyo wakati wa Mungu kunabeba ufunuo fulani juu ya maisha ya mwanadamu. Haleluya. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa hiyo wakati wa Mungu unakuwa umebeba ufunuo. Hebu fungua kitabu kile cha Mhubiri. Fungua kitabu kile cha Mhubiri. Fungua kitabu kile cha Mhubiri. Mhubiri ile sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Namba mbili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Biblia inasema kwa kila jambo kuna wakati wake. Kumbe mwanadamu hafanyi kitu kwa sababu anataka afanye. Ukiona kitu chochote ambacho unakifanya, jambo lolote unalifanya, ni wakati umefika ufanye hilo jambo. Anakuambia kwa kila jambo ina wakati wake. Kuna wakati wa kulia. Kanisa nisikilize, nataka niongee na mtu. Katika majira mabaya maisha ya mwanadamu ni majira anayopitia kwa nyakati zake. Nahisi niongee. Katika kitu kibaya kwenye maisha ya mwanadamu au jambo baya kwenye maisha ya mwanadamu ni majira anayopitia ama wakati alionao anayopitia kwa sasa. Bahati mbaya mwanadamu akiwa kwenye majira wakati wa kulia, mwanadamu akiwa kwenye majira wakati wa kulia, please don't pretend, usijifanye, lia tu. Ukianza kujua hekima ya kumjua Mungu ni Mungu wa nyakati, Mungu ni Mungu wa wakati, utaelewa sana namna kunenda na namna ya kupokea hekima ya kuishi kwa wakati ule. Huwa kuna wakati wa kulia. Kwa nini unalia? Kwa sababu kila kitu akiendi vizuri kwenye maisha yako. Ndoa inajaribu, kazi inajaribu, biashara inajaribu, kila ukigusacho kinabeba jaribu. Sikia nikwambie, na hakuna wakati mgumu sana kwenye maisha ya mwanadamu akiwa kwenye wakati wa jaribu. Mwanadamu akiwa kwenye wakati wa jaribu ambao umebeba machozi, ni wakati ambaye kila mtu huwa anamuonaga ni mbaya. Kila mtu huwa anamuona ana hatia. Na hapo sasa unaweza ukamwomba Mungu sana ili akusaidie akutoe kwenye wakati ule, lakini kama ni wakati wa Mungu aliyekusudia upitie pale, Mungu hakutoagi kwenye wakati ule. Huwa Mungu anachokifanya, Mungu huwa anafanya hivi. Naomba nielewe vizuri sana, ndio maana ile tamani mtu aelewe. Mungu anafanya hivi. Namba moja, huwa anakupa nguvu. Anakusaidia kukupa nguvu ya wewe kushinda kwa wakati ule. Sasa ile nguvu inatokaga wapi? Ile nguvu haitoki nyumbani kwako. Ile nguvu haitoki kwa kula pilau. Ile nguvu haitoki kwa kula nyama choma. Na ile nguvu inawezekana hata mke wako asikupe hiyo nguvu. Hata mume wako sio sababu ya nguvu. Hiyo nguvu huwa inatoka kwa neno la Mungu. Ndio hiyo nguvu huwa inatoka kukusaidia kwa majira yale ulionayo. Kuna aina la neno la Mungu ambayo ukifika ukiisikia unaona shauku, unaona kupokea nguvu ya kujitia nguvu, kutembea tembea hata kama unachachamaa, kutembea tembea hata kama kuna mishale imekaa ndani, kutembea tembea hata kama una majeruhi, kutembea tembea hata kama yani unavuja damu moyoni lakini hauachi kutembea. Yani majira Mungu anakupa nguvu tu, anakupa nguvu tu ya kusaidia usizame, usishindwe, usianguke, utembee tembee. Bahati mbaya yako tu unapopitia kwenye majira ya kulia, majira ya kulia juu ya ndoa, majira ya kulia juu ya biashara, majira ya kulia juu ya kazi, majira ya kulia juu ya madeni, majira ya kulia juu ya chochote ambacho kinakufanya kulia, alafu uko mbali na neno la Mungu, uko mbali na Mungu, utaanguka. Biblia inasema hivi, heri yule aliaye leo, maana kesho atacheka. Heri yule aliaye leo. That is the Bible is talking. Heri yule, Biblia haijakukashifu mwana Elia, haijamkrasha na Elia. Anamwambia heri yake.
Analia leo maana kesho yake ipo ya kucheka. Na akasema ole wake yule achekaye leo, maana kesho yake kulia ipo. Ukiwa kwenye majira unalia na hali ngumu, unalilia wapi? Usililie baa, usililie baa, usililie hotelini, usililie nyumbani, usililie kwa marafiki zako. Come at the church, lilia kanisani mbele za Mungu. Heri yule aliye leo ni wapi? Kanisani. Heri yule aliye leo ni kanisani. Anza kulia tu mbele za Bwana. Omba na unalia Mungu. Ukimlilia Mungu, machozi yako Mungu anaifanya kuwa mbegu ya kesho. Machozi yako Mungu anapanda mbegu. Machozi yako anapanda mbegu. Maana mbegu ile inatondokea kwenye ardhi ya kanisa ambayo ni mbingu ya Mungu ambayo ipo duniani. Kesho yale machozi Mungu atayaona ili akuletee kicheko kesho. You are in the situation, you are in the bad season. Upo kwenye majira mabaya, alafu kanisani huonekani. Upo kwenye majira mabaya, alafu auombi. Maombi ya mtu anayeomba. Sikia kwamba nisema hivi, maombi hatuombi kwa sababu tunaongoza kuomba. Hapana, tunaomba kwa sababu tupo kwenye majira ya kuomba. Tupo kwenye wakati tunaipitia. Kuna majira tulionayo. Majira nilionayo ni ya kuumwa kichwa, majira ni afya, majira ni ndoa. Lazima niombe. Unapoomba unaenda kuombea wapi? Ombea katika nyumba ya Bwana. Kwa maana ile ardhi ya kanisa ni mbingu. Yale maombi yako yanakuwa yanapanda mbegu pale, Mungu anaisikia. Huyu alikuwa kwenye wakati wa kulia. Ukianza kucheka kesho, Mungu anaiprotect ile kicheko chako cha kupokea kazi, cha kupokea maadui. Inuka, Mungu mwenyewe anasema huyu kuna majira alilia akapanda mbegu akulia mbele za Bwana. Leo ni majira yake ya kucheka, acha acheke. Mungu anakuachilia baraka ya kucheka. Sikiliza, majira gani ulionayo alafu na pretend? Hapana, hapana. Kuna vitu vingine haviendagi sawa ukiwa kwenye majira fulani. Yani mimi nakwambia, unaweza kupaka lotion, lotion haipakiki. Unaweza kusuka nywele, nywele haiendi. Pika kila kitu, mawigi, mawigi hayaendi. Upo kwenye majira, majira yale ni wewe na Mungu wako. Rekanda rabo shakapa. Mungu najua nayapitia hapa ni wewe tu. Wakati wa majira ya Yesu kupitia kunywa kikombe kile, Yesu ilikuwa ni majira yake, alitambua. Hakuenda mbali na uwepo wa Mungu. Alienda Getsemani ambayo kanisani, akiwa anaomba pale mpaka toni la damu, jasho ikadondoka pale, akaomba hadi machozi. Mungu akamtuma malaika amtie nguvu ili aweze kukabili majira yake. Mtu yeyote ambaye kwa majira kulia alafu unamwambia simu njoo kanisani, mchungaji na hali ngumu. Yaani wewe mpe masaa matatu, njoo huyu na hali yake ngumu atakufa, na hali yake ngumu atateketea, na hali yake ngumu ataharibikiwa, na hali yake ngumu hata. Lakini wale ambao mchungaji na hali ngumu kwenye majira alionayo, lakini yupo katika nyumba ya Bwana, mpe, usimcheke yule, usimcheke huyo mtu. Don't laugh at that such person. Usimcheke mtu yule ambaye yupo kwenye majira magumu na yuko na Mungu wake. Rekana manerebo shapapa. Yuko kwenye majira magumu na anaomba Mungu, yupo kwenye majaribu na yuko na Mungu wake. Ukimcheka, Biblia ndio inakwambia ole wake yule achekae leo. Ina maana anamcheka, anaelia leo mbele za Bwana. Ole wake wewe unaicheka, maana kulia kwako wewe kutakuwa zaidi ya huyu. Tulipoanza majira ya Mungu juu yetu, tukajua hapa haya ni majira ya kulia. Nikasema inawezekana tuliama hatuwezi tena tukaomba. Na mama, unakumbuka ile majira kwamba ni heri kama nikufa nifie kanisani. If it to die, naomba nifie kwenye madhabahu. Sitaki kukaa ndani. Majira nilionayo nataka niende kanisani kwenye madhabahu. Unalia mpaka naomba Mungu, if you want to kill me, kill me, nifie mbele zako hapa. Maana majira nilionayo ni majira mimi na wewe. Majira mimi na wewe. Yaani asubuhi tu kanisani. Ukirudi nyumbani kidogo unakosa amani ya kukaa nyumbani, unakimbia kwenye madhabahu. Ukikaa nyumbani usiku unakosa amani, unatamani kwenye madhabahu. Na ndo maana usimsahau mtu yeyote ambaye Mungu alikuwa sababu kukuinulia Wakati wa majira yako ya kulia, wakati wa majira yako ya tabu, wakati wa majira yako ya shida, yule mtu akakushika mkono, akasimama na wewe, akawa mwaminifu mbele zako. Huyu mtu ni mtu muhimu na maana juu ya maisha yako. Do not forget, do not forget. Usimsahau huyu mtu, maana majira ya mtu kulia, kila mtu anamkimbiaga. Majira ya mtu kulia, watu wote wanaendaga mbali na wewe, mpaka unaanza kujishangaa, hivi ni nini ni majira yako ya jaribu? Hivi ni nini ni majira yako Mungu anataka upitie? Ukiona mtu amesimama na wewe kwenye majira yale, yule ni mtu muhimu sana, ni Mungu, huyu ni Roho Mungu amemshika yule mtu awe na wewe. Maana majira yote ya mabaya, jaribu ya mtu, kila mtu amuonagi vizuri. No one can see you better. Unaweza ukajitetea mpaka unaambiwa, wewe mama fulani unajitetea nini? Tunajuaga mdomo wako, nyamaza kimya. Jamani, sio mimi nimetenda, sio mimi, wewe tunakujua umefanya. Jamani, sio mimi. Yaani unaomba funga mdomo, hata mbele ya mtu hawezi kusikika. This is your season. Pakanderebo shakapa. Majira yale Mungu anakuwa anakupitisha ni majira wewe to be close with God. Sikia nikwambie, upo kwenye majira gani ambayo wewe uko mbali na Mungu? Na hapo ndipo ambako tulikuwa tunaomba mpaka mtu akikwambia unamwangalia, mtu anakuangalia yeye mwenyewe analia. Unaomba, unavyoomba na kulia sana majira yale, mtu ambaye anakushtua akikuangalia unaona yeye anatoa machozi, maana anahisi kukulumia, lakini hana cha kusema, maana upo kwenye majira yale. Na Mungu hakutoi pale, unaendelea kuomba tu. Mungu anataka upite kwenye majira yale, maana kuna baraka ya kesho. Don't go far away to God ukiwa kwenye matatizo, ukiwa kwenye majira ya kulia. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Pakanirika rabosha kana mama rabosha. Natamani kuongelea sana wakati wa kulia, maana ni wakati tuliyapitia sana kwenye maisha. Wakati wa kulia, hata mtu asiyestahili kukufanya tofauti anakudharau. Hata mtu ambaye anakuona una yaani unaona mimi mwana mzidi huyu, lakini anakuona hufai, maana you are in the season. Lakini wewe cha kufanya ni wewe na Mungu wako tulinda mandarabosha. Ikifika majira unaona mtu mmoja anakuwa sababu ya kukutia nguvu. Unakaa. Mimi kuna watoto ambao huwa nikiwaangalia nasikiaga tu kuwakumbatia na kulia juu yao. Unaweza kushangaa majira ya jaribu ya mchungaji ndio majira ya mtu mwingine anainua maneno mabaya. Maana mchungaji yoyote ama mtumishi yoyote ama mtu yoyote wa Mungu lazima awe na majira yake ya kulia. Unakuta majira yako ambayo ni ya kulia ndio mwingine anainua mshale na ni mtoto wako wa karibu. Ndio mwingine anainua maneno anapeleka huko na kule, yanakuchoma lakini unalia na Bwana. Unaona mtoto mwingine anakukaribia anakaa na wewe. Na ndio maana majira ya Yesu, Yesu alikuwa na wanafunzi 12, akila akamteua Petro, Yakobo na Yohana. Be close to me. Kwa sababu majira nilionayo najua nyinyi at least mtakuwa sababu ya kuona teso langu. Lakini wengine wote hawatanielewa, watajiuliza kwa nini mwalimu analia? Kwa nini mchungaji analia? Kwa nini mchungaji anapitia haya? Kwa nini? Inawezekanaje? Inawezekanaje na mchungaji naye? Itakuwa ni sababu ya wao kuleta shida. Lakini nyinyi watoto watatu ambao mnastahili, sogea, be close to me. Sikia nikwambie, tulikuwa tunalia, mtu akikuangalia anaona lia tu, amemwona unalia, naambia acha nilie. Majira ya kulia, usijifanye huwezi kulia. Wewe lia tu. Kuna majira huyu hapa Daudi, Sospeter. Majira ambayo alipitia jaribu ilikuwa ni kulia hapo papo. Hata nyumbani kwake alitoka kama akahamia kanisani, yeye na familia yake, mke na watoto wote wakahamia kanisani.
Wanamuomba Mungu tu. Kuna majira ambayo, hebu nisaidie kumwangalia ndugu yako, nikwambie upo kwenye wakati gani, majira gani ambayo unayapitia. Si kwamba Mungu amekuacha, si kwamba Mungu hakuoni, lakini majira yawe kupitia. Mwambie omba, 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 omba. Rakanireboshakana mama yanda rabosha. Na majira yale hautahitaji nini, utahitaji. Na ndo pale Mungu anakuinulia watu. Mungu anainua aina fulani ya mtu ambaye atakuwa sababu ya furaha juu ya maisha yako majira yale. Takatifu, takatifu, wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo. Rakasha kanere shapa. Hata usiimbe. Mwana kondoo takatifu. Hebu inamisha kichwa chako dakika mbili hapo, fumba macho, mwambie Roho Mtakatifu nitie nguvu. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Rakabo shakanama.
Oh,
Mwambie tu Roho Mtakatifu naomba unisaidie.
mtakatifu,
Sema tu Roho Mungu naomba unisaidie.
mtakatifu,
Nipe nguvu ya kuelewa.
wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu,
Shakarabo.
Mwana kondoo,
Mandirebo shakaba.
Mwana kondoo, takatifu,
Kama unaweza kunena kwa lugha nena. Kama unaweza kunena nena. Kama unaweza mwambie Roho Mungu nipe hatua, nipe nguvu.
mtakatifu, wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo, Mwana kondoo, mtakatifu, mtakatifu, wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu,
Ai. Rikana mama mama raboshapa. Nena kwa lugha.
Mwana kondoo,
Omba, omba rina mandere boshapa, omba rita tapapa.
Mwana kondoo.
Ukisikia kububuchika, ukisikia kulialia.
You are holy,
Yeah, raboshakapa.
holy.
Mwambie Mungu niinulie kwa majira
Are you Lord God Almighty?
na kuhitaji. Yeah, rekesha tata ramasha.
Holy Sunday,
Itapo shakana mara.
Holy Sunday,
Purite shepa.